Basi mtazamaji wangu, karibu tena, karibu tena katika kipindi hichi, na niko studioni Mwalimu Amani TV, karibu. Na nimependa tu niangalie jambo moja ambalo pia tumekuwa tukiliona kwa ndugu zetu, na unapowauliza huwa hupenda sana kujificha katika maandiko, ila sijajua kwa sababu jambo lenyewe ni swala la Waislamu ndugu zetu, nasema ni ndugu zetu kwa ubinadamu, lakini kidini tupo tofauti. Sasa Waislamu wana itikadi moja ya kuvua viatu wakati wanapoenda kuswali. Wanapoingia katika kuswali hupenda kuvua viatu, na Mkristo anapouliza wanampeleka katika kitabu cha Kutoka 3:14 ambapo Mungu alimtokelezea Musa na akamwambia, vua viatu vyako kwa sababu mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Sasa kwa aya ile ya Kutoka, ukisoma ile tatu, ukisoma ule mlango mzima, hapo ndio Waislamu wanakuja wanajificha wakitaka kuonyesha kwamba kuvua viatu kwao wameamuriwa ama ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini je, mtume wa Waislamu, Qur'ani imesema hivi, mnao mfano mwema. Napenda nipasome kama sijakosea, 33:21 Qur'an 33:21. Acha nione kama nita hapo sawa sawa. 33:21 Qur'an inasemaje? Hey, Ahzabu, Suratul Ahzabu ni sura ya 33, aya yake ni 21. Anasema bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo Waislamu mfano wao mwema wa kufuata si Musa, ni Mtume Muhammadi. Sasa nikawa ninauliza na ninajaribu kuangalia maandiko juu ya Mtume Muhammadi, ni kipi alichokifanya kwa swala hili moja tu la kuvua viatu wakati wanapoingia msikitini kwa sababu ya kufanya swala. Sasa niko na kitabu Bulughul Almarami. Hichi ni kitabu cha ndugu zetu Waislamu wanachokiamini, Bulughul Almarami. Ukurasa wake ni wa 108. Napenda kila mara nitoe ushahidi kwa yale ambayo ninayasema. Ukurasa wake ni wa 108, hadithi yake ni 171. Na hadithi hii imepewa daraja la kwamba ni sahihi. Amesema hivi, Abu Said amesimulia, Mtume amesema, yeyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini, basi atizame, akiona uchafu au najisi katika viatu vyake aondoe, kisha aswalie navyo. Hivi ndivyo Mtume alivyofundisha. Mtume amesema. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe hutaki kumfuata Mtume, unataka kumfuata Musa? Kwani Musa Muislamu wako? Ruwaza ama mfano mwema wa kumfuata Mwenyezi Mungu hajasema tumfuate Musa. Mwenyezi Mungu hajawaambia Waislamu mfuate Musa, hapana. Mfuateni Muislamu wenu Muhammadi.
Sasa Muhammadi katika ukurasa huu wa 108 hadithi yake 171 anasema swalini mkiwa na viatu vyenu. Si hapo tu, hadithi nitakutolea ushahidi, Kwa sababu watu tu wasije wakapotosha watu kwa sababu tu kwamba wanataka kupotosha. Hapana, hizi ni habari za Mtume. Tuachieni Musa, tutawafundisha yale ya Musa, lakini habari za Muhammad tunawaachia nyinyi. Lakini sasa kwa sababu nyinyi mnajifanya hamjui, hamtaki kuyafuata, tunawasomeeni. Kuna hadithi nyingine hapa, hadithi ya 58 ukurasa wake ni wa 57. Anasema hivi, hii pia nayo imepewa daraja la sahihi, imepokelewa kutoka kwa Umar wa Maukaf na kutoka kwa Anas Maruf kuwa Mtume amesema, anapotawadha yeyote kati yenu na akavaa hufa zake, basi apanguse juu yake na aswali nazo, wala asivue akitaka isipokuwa kwa sababu ya janaba. Sasa ukiwa utakuwa umetawadha, utakuwa na janaba tena? Ruhu sahihi ya Waislamu, swalini na viatu vyenu. Hadithi ni nyingi tu ambazo zimeelezea kuhusu Waislamu kuswali mkiwa mko na viatu vyenu, mkiwa mko na viatu vyenu. Sikiliza hadithi ya 53 ukurasa wa 55, Bulughul Almarami anasema, nilikuwa pamoja na Mtume nikainama ili nizivue hufa zake, akaniambia ziache, hakika nilizivaa nikiwa twahara. Kwa hivyo ikabidi akaswali akiwa nazo. Hasa Mtume ambaye ndio mfano wetu, mfano wenu nyie Waislamu, ameswali akiwa na viatu. Nyinyi ruhusa hii ya kuvua viatu wakati mnaenda swala mnaipata wapi?